Mushkilat, kuwa na uwezo wa kutatua matatizo. Matatizo kama yapi jamani?
Ambayo yanapatikana pale darasani ya chuoni.
Eh? Lakini hasa yanayokusudiwa ni matatizo ya kutokuelewa wanafunzi.
Alafu na utoro pia, matatizo ya utoro pia, utoro.
Yeye mwalimu ndo atoroke?
Utoro wa wanafunzi yani,
Utoro wa wanafunzi sababu utasababisha kutokufahamu. Anatafuta njia vipi aweza akatatua. Mtoro tutatatua tatizo lake vipi? Nani anatupatia hali?
kwa kufuatilia zile hudhuri zake, kwa kufuatilia zile hudhuri zake,
Tutalitatua vipi? Sio tutajua vipi tatizo lake. Tutajua vipi kwamba ni mtoro? Sio hivi. Tatizo lake tunataka kulitatua. Huyu ni mtoro.
tumpe ile faida Pambanua kuona.
Lazima ujue sababu zake, mtoro wake kasababisha na nini, kwa sababu huwezi kutatua tatizo bila kujua sababu za tatizo.
Au vile vile unaweza kumwambia akija lazima kuone na akiondoka lazima kuone.
Tumeelewana jamani?
Eh,
Aweza kukuficha nini?
sababu
Sababu akupatia nyingine. Tumeelewana? Au akakuletea sababu ambayo kwamba itakuwa ngumu kumanage. Mwambie tu ukija tu njoo. Ukiondoka njoo.
Kwa madaktari wanakuja lazima akisaini wewe mwalimu, na wakati wa kuondoka na kasaini.
Kitu kama hicho. Hiyo ni moja ya njia. Na njia nyingine tunaondoa darasa tunamfuata home.
Au
Tumeelewana jamani?
au vile vile unaweza ukaandaa zawadi maalum kwa ajili ya wale wanafunzi wanahudhuria vizuri ili kushajihisha.
Kitu kama hicho, ehe. Unaona? Lakini lazima aweko darasani siku hiyo.
Ehe,
Umenipata mama? Lazima aweko darasani. Unakuja na hudhuri. Ah, fulani hudhuri zako saa 7 juu ya 7. Wewe 4 juu ya 7 unampunguzia. Almradi wewe moja, wewe tusamee. Kila wakila wanamuona. Umeshampiga bakora kama tulioiona jana. Si mnawajua wanavododeshana? Tunaingia katika sifatu mihania. Mihania tunaelewa?
Kazi.
Kazi. Sifa za kikazi. Kama maandalizi ya kikazi. Ghazaratu ilmiya. Ghazaratu ilmiya. Mtu awe na zawadi nzuri kichwani kwake. Zawadi ya nini? Ya elimu kichwani kwake. Kiasi ambacho kwamba anaulizwa swali, swali linatokeza dakika moja hata kabla hajaenda kupekura pahala. Wapo walimu wa aina hiyo hata. Au vipi? Anaulizwa swali, hamkuondoka. Si dakika tatu, kisha fanya nini? Kisha jibu. Na kuna walimu wengine anawaeleza naenda kufanya basi. Si vibaya kwenda kufanya basi, lakini sio siku zote uulize swali kwamba unaenda kufanya nini? Basi, si vizuri.
Ghazara bimaana
Mafuriko yenye kupindukia elimu. Mafuriko ya elimu yenye kupindukia. Lakini sio mafuriko ya mto, tumeelewana? Ni jambo lolote lililofura. Ama mto, mafuriko ya mto anaitwa nini?
tumeme.
Faidhanat. Faidhana au faidhanat. Ama bakuli likifura hatusemi nini? Faidhanat. Tunaelewana? Pili, ikhtiyar tariqatu tadris almunasib. Ikhtiyar tariqatu tadris almunasib.
Ikhtiyar tariqatul tadris almunasib. Wewe ni mwalimu wa usulu sunna. Usulu sunna ina nini? Tuna mustalah al-hadith. Tuna nini? Tuna takhrij. Tuna nini? Tuna ilmu rijali. Tunaelewana? Kadha kadha kadha. Hizi ni topics tofauti. Ni bora kila topics uitafutie njia maalum ambayo utafanya. Kila topic njia maalum utayoitumia kwa kusomesha. Tupo pamoja jamani? Waweza ukaamua kwamba topic fulani nitaisomesha leo kwa ziara. Tunaelewana? Ukamwambia mwalimu mkuu pale Huda, ndani ya wiki 3 zijazo tutakuwa tuna ziara. Ziara wapi? Tunaenda chumba huko maktaba ya GSHC. Wanazo kompyuta, wanazo nini. Naenda kuwasomesha takhrij. Vipi waweza wakafanya takhrij kupitia nini? Maktaba elektronia. Tumeelewana? Kwa hiyo tunakuomba mwalimu mkuu Huda ambaye ni nani? Sheikh Mahmud, utuandalie gari. Tuko pamoja jamani? Na hali ya kuwa mwaka jana hili somo, hii topic ya takhrij uliisomesha upo wapi? Darasani Huda. Ama mara hii unaamua kuwapeleka wapi? Maktaba Chukwani. Tumeelewana jamani? Kila mmoja atashika kitabu chake. Kasratu mutalaa. Kasratu mutalaa. Hii kasratu mutalaa inaoana na hiyo ghaziratu ilmia. Uwe ni mwenye kusoma soma sana, lakini ni bora uanze na vitu vyenye uhusiano na fani zako. Unajipangia kwamba kwa wiki niwe nimesoma vitabu tofauti vya fani yangu fulani fulani. Kwa wiki umeipitia. Na kitabu ulichokipitia leo hutokipitia wiki ijayo. Sababu watunzi, huyu aweza katunga kitabu akarukaruka baadhi ya nini ya topics, na yule akaziweka weka ambazo hakuweka huyu. Tumeelewana? Kwa hiyo unapochukua hiki na hiki kinakamilishana, sababu mtunzi wa kitabu anakuwa na lengo lake kutunga kitabu au vipi? Kwa hiyo ataondoka na zile topics zinazomfikisha kwenye nini? Lengo lake. Na wewe mwalimu una lengo jingine. Ndio maana haiombi. Tumeelewana? Kutosheka na nini? Na kitabu kimoja. Labda iwe mwasomesha kwa style ya mukarara, wanakupatia kitabu mukarara kwamba hiki ndio mukarara wa hapa. Mukarara ni njia mbili. Wanatengeneza kitabu kabisa au wanakupatia vichwa vya habari, wewe ndio ufanye basi mwenyewe. Tumeelewana? Kama mukarara wa akida Huda. Tumeelewana jamani? Ni vichwa vya habari. Mwalimu ndo anajua ataondoka vipi. Ilmamu biwasail tarbawiya alhaditha. Ilmamu biwasail tarbawiya alhaditha. Ilmamu naeleweka. Kujali, kufuatilia, kutokupitwa. Biwasail tarbawiya alhaditha.
Fuatilia ma TV ni watu wanasomesha vipi kutumia vifaa vya kisasa. Pointi nyingine, atanfidh, utekelezaji. Hii ni pointi nyingine, tumeelewana? Utekelezaji.
Ya tano.
Hii ni pointi ndugu yake nani? Sifati.
Maana.
Ni ndugu hawa. Tumeelewana jamani? Hawa ni ndugu katika sifati muallim. Sio ndugu katika sifati muallimu. Ni ndugu na nani? Na mwalimu. Tumeelewana? Ndugu yake mwalimu wa kabla ya hapo ni nani? Madrasa. Tupo pamoja? Moja, madrasa ana watoto au vipi? Pili, mwalimu ana watoto. Tumeelewana? Miongoni mwa watoto wake si ndio sifatul muallimu nini, maandalizi na nini. Tumeelewana? Tatu, atanfidh, utekelezaji. Andika, utekelezaji ndio tenda ya msingi katika harakati zote za malezi, na ni kwa ajili ya utekelezaji ndio maana
Utekelezaji ni utekelezaji ni tenda ya msingi.
vipi ya usomeshaji au ya malezi. Naam?
Harakati zote za malezi
Na ndio maana
Msingi
harakati zote za malezi, ndio maana yakaweko masomo rasmi ya kuwaandaa walimu, masomo ambayo kwamba hawezi kuyapata mtu mwingine ila mwalimu. Mfano wa masomo hayo nini? Turuku tadrisi. Waandike mfano wa masomo hayo, turuku tadrisi. Pili, ilmu nafsi,
hawezi kuyapata.
ila mwalimu. Mfano turuku tadrisi. Pili, ilmu nafsi. Tatu, usulu tarbia. Na huu utekelezaji ndio ambayo kwamba unatufikisha katika malengo ya tarbia. Na huu utekelezaji ndio ambao kwamba watufikisha katika malengo ya tarbia na taalimu vile vile. Ili tufikie malengo yenyewe, tutatekeleza kupitia yafuatayo. Ili kufikia malengo yenyewe tutatekeleza Kufikia yafuatayo. Tutatekeleza kupitia yafuatayo. Ulazima wa kuweko na uelekezaji. Ulazima wa kuweko na uelekezaji. Nukta mbili.
Lazima kuwepo na
Uelekezaji. Nukta mbili. Moja, kiroho. Pili, kiakili. Tatu, kimwili. Uelekezaji kiroho upoje yani?
amjue Mola wake, amjue Mola wake.
Kumjua hakutoshi. Vipi pia atapata ridhaa zake? Na ridhaa za Mola wetu hazipatikani ila mtu awe na itikadi iliyo sahihi.
Sahihi.
Ona kiroho ni kupata itikadi iliyo sahihi au akida iliyokuwa sahihi.
Kiroho. Kiakili je?
Kiakili kwa kumpima kwa mujibu wa umri wake na pengine yale anayoyafanya yanakubaliana na umri wake.
Kupitia zile topics anazozisoma kwa kipindi hicho. Tumeelewana jamani? Kimwili je?
Kiafya,
Kutizama yale mabadiliko ya ukuaji wake.
afya yake kumwangalia.
Mabadiliko na afya ndio hapo hapo. Ndio hapo hapo, hata jawabu ambalo nitalileta ndio hapo hapo. Hapa kinachokusudiwa wafanyishwe zoezi. Tunaelewana jamani? Sababu hilo zoezi ndio ambalo litatufikisha kwenye jawabu la mama hapa Fakiha alivyosema ukuaji wa mwili wake. Tunaelewana? Na ndio hapo hapo ulipozungumza. Tuna marhala ngapi za elimu?
Tatu.
Ipi na ipi?
Naam.
Hizo ni taasisi, sio marahili.
Maksuda
Hata
elimu sahihi.
marahili ni elimu ya primary, umeelewana? Alafu ya sekondari, alafu ya chuo kikuu.
Na chekechea
Ya chekechea ina sawa, ya nne. Lakini ni wazushi wale wanataka kuua nani madrasa. Ndio wakaja na ya chekechea.
nasikia hapo mwanzo ilikuwa wanaita Quran class kabla ya kuingia. Hapo mwanzo nasikia wanazungumza watu kama ilikuwa Quran class kabla ya kusoma darasa la kwanza,
Si ndio wakaja na hiyo chekechea?
na baadaye wakaiua ndio wakaikaleta zile
Kwa ajili ya kutaka kuua nani? Madrasa. Madrasa ndio Qur'ani class hiyo hata. Lakini zipo nje ambazo bado zina nidhamu yenyewe. Jambo lililosababisha Somali kwenda kuvurugwe miaka ya 90. Samahani, miaka ya 90 sio miaka hii. Miaka hii watu wamejivuruga wenyewe. Lakini cheche zimeanzia wapi? 90. Tumeelewana jamani? Kitu kilichosababisha waende wakuvuruge ni hiyo Qur'ani class. Sababu Somali walikuwa mtoto haingii skuli ila baada ya kuhifadhi nini?
Quran.
Qur'an. Na ndio maana wakatoa dau kubwa. Ukienda kwa magharibi kuwaeleza we ni Msomali, unapewa uraia hapo hapo bila sharti. Tunaelewana? Hawa jamaa zetu kukimbia hapa visiwani nini, wakienda huko wanasema ni Wasomali. Hapo hapo anapewa uraia bila kujadili chochote. Sababu wanatarajia kwamba atakuwa na Qur'ani. Qur'ani tunaipotosha sasa hivi. Tuko pamoja jamani?
Na hawa wanafunzi wa Qur'ani class mama chuoni kule tunaenda kukutana nao wapo tofauti na sio. Max zao zipo juu sana. 80 na ngapi, 80 na ngapi, 90. Lakini tu huja akapata 90, ukimweleza ielezee anashindwa kuielezea. Sababu gani? Kanywa bila kuelewa mbinu. Kwa hiyo akikutana na mwalimu ambaye inaomba uchemshe nini? Bongo, kisha pata sifuri. Wao wanahifadhi. Utawaona wanatembea tu, wanatembea, wanafanya mengine. Ikifika mtihani kabla ya wiki mbili, anaenda kuhifadhi daftari lote. Ukimuuliza ukurasa wangapi, anaanza kukutajia. Ukurasa wangapi, anaanza kukutajia. Lakini elezea, mfahamishe mwenzako, akafanya nini?
Kashinda.
Akashindwa. Pointi ya pili tumesema kujali nini? Pointi ya mwanzo. Kujali. Pointi ya mwanzo, hawa ni watoto. Si nani kimwili, kiroho ni watoto wa nani? Kuna nini? Kwani leo Jumatatu? Alhamisi?
Shaban.
Kumbe. Hapo niliposema nimesema nukta tatu, nukta mbili, nikakwambia moja kiroho. Au vipi?
Ehe, kiakili,
Pili. Tatu.
Kimwili.
kimwili,
Haya, hawa si ni watoto wa nani?
Tamthilia.
Hapana.
usul tarbia,
Tanfidhi ni babu yao, mzee wao. Ni hapo kwenye nukta mbili tumeandika nini?
usul tarbia, ulazima kuwepo utekelezaji
Ulazima wa kuwepo utekelezaji.
Kuweko haja. Ndio nilivyosema. Kuweko sikusema utekelezaji, kuweko haja ya kuelekeza, uelekezaji. Mpasaishe basi.
Ulazima wa kuwepo
Haja
na utekelezaji.
Haja ya utekelezaji.
Kufikisha katika malengo
kuhusika utanfidhi
kufikisha katika malengo.
ya tarbia ili kufikia malengo ya kutekelezwa
Tupitie njia
tofauti hizi yafuatayo.
zifuatazo. Ndio hivyo, tumeelewana? Tukaweka nukta mbili, au sio?
lazima
Ndiyo sasa.
Hebu tuende pamoja jamani. Mpaka hapo tupo pamoja.
kuna nukta mbili kasema lazima kuwepo utekelezaji.
Naam. Hebu tuanze utekelezaji, au vipi?
Tanfidhi.
Tanfizi mmeandika.
Ehe,
Baada ya tanfizi mkasema nini? Baada vistari viwili. Kistari cha mwanzo nini?
kwanza tukasema
Baada ya tanfizi mmeandika nini jamani? Kwani ameandika mtu mmoja?
Ni maelezo.
kaitekeleza maelezo
Ndiyo, hayo ndio ninayotaka.
tenda ya
Utekelezaji ndio tenda ya msingi katika harakati zote za malezi,
Hicho ni kistari cha kwanza.
na ndio maana yakawekwa masomo rasmi ya kuandaa walimu, masomo ambayo haiwezi kuyapata isipokuwa mwalimu. Mfano ndio turuku tadris, ilmu nafsi na usulu tarbia. Na huu utekelezaji ndio ambao kwamba watufikisha katika malengo ya tarbia na taalimu. Vile vile, ili tufikie malengo yenyewe, tutatekeleza kupitia yafuatayo: ulazima wa kuwepo na uelekezaji.
Aha. Ndio moja hiyo.
Alafu hapo tukaambia tutie pointi vidoto
Tumeelewana? Nilisema weka doti moja.
Sasa
Ulazima wa kuwepo nini?
uelekezaji.
Uelekezaji. Tumeelewana jamani? Ndio njia zenyewe ambazo tutapitia. Tupo pamoja?
mm.
Kuelekeza kiroho, amezaa mtoto. Tumeelewana? Kiakili amezaa mtoto. Kimwili amezaa mtoto. Tumeelewana? Tupo pamoja? Kiroho moja au vipi? Haya, pili kubwa ambayo ni ndugu yake nini? Ulazima wa kuweko nini? Uelekezaji. Tumeelewana jamani? Andika ulazima wa kuhakikisha mabadiliko na maendeleo ya mwanafunzi. Ulazima wa nini?
kwa kuhakikisha
Wa kuhakikisha Mabadiliko ya maendeleo, mabadiliko ya maendeleo kwa mwanafunzi katika yale mambo ya vipaji unavyovihisi kwa mwanafunzi. Hapa ndio tulikofeli. Sisi tunao madrasa, hatuwapeleke kwenye vipaji vyao, wanakuja kutuibia vipaji vyao, wanawapeleka kwenye kwenda kuimba. Tumeelewana? Weka doti mbili. Kijamii, moja, kijamii. Pili, kielimu. Tatu, kimaarifa. Nini tofauti ya maarifa na elimu?
Elimu ni elimu ile ambayo unapatia, lakini unaweza kuona elimu lakini maarifa ukakosa.
Ni sahihi. Maarifa yanapatikana popote, barabarani, tumeelewana, nyumbani, ama elimu inapatikana pahala pamoja tu. Wapi?
Madrasa.
Madrasa. Namba tatu ambaye ni haja. Tumeelewana?
Namba tatu
Namba tatu.
unasema
Namba tatu. Hii tatu ni kubwa ya haja yani. Hizo haja, si tumeanza haja ya kuweko nini? Kuelekeza au vipi? Na haja ya kuweko nini? Kuhakikisha nini?
Kuhakikisha mabadiliko ya maendeleo.
mabadiliko ya maendeleo.
Na hii sasa nyingine haja ya kuhakikisha tumefikia mabadiliko yake kimwili na kiakili. Kivipi? Ili wasifanane pale juu. Sababu kule juu tumeona kiroho, kiakili, kimwili. Na hapa tunasema haja ya kuhakikisha nini? Mabadiliko kiroho na kiakili. Tofauti iliyoko ni kwamba kule ni haja ya kuelekeza. Tunaelewana?
Kiroho amesema kimwili na kiakili.
Na
Kimwili na kiakili au kiroho na kiakili?
hapa ni kiroho na kiakili. Kuna juu kule tumesema kimwili, kiroho na kiakili.
Na sasa
Ni hapa kiroho na kiakili.
Sio kiroho, samahani.
kimwili na kiakili.
Kimwili na kiakili. Tofauti iliyoko baina hii hapa na kule ni kwamba kule tunaelekeza. Tumeelewana? Haja ya kuweko maelekezo, tunamuelekeza. Fanya hivi, fanya hivi. Tumeelewana? Halafu hii tuhakikishe ndio tunafuatilia, je, tulivyokuwa tunamuelekeza kimwili ndio hivyo hivyo? Je, aliwahi kufanya zoezi nini asije akawa mbovu hapa? Tumeelewana jamani? Unafuatilia, unahakikisha kwamba huyu mtu kuna mabadiliko. Maana amekuja hapa si mchangamfu. Tumeelewana? Alipokuja kuchanganyika na wenziwe amekuwa mtundu. Tumeelewana jamani? Kapanda juu ya kabati karuka gema. Na hali ya kuwa mama mtu akaja akamleta hapa anadai mtoto dal yupo tu kama kwamba hayupo. Tumeelewana jamani? Kiakili ni kwamba basi mtoto huyu mara akataka kutengeneza pasi mara. Tumeelewana jamani? Tunaingia katika pointi nyingine.
Kidogo ustadhi hapo. Kidogo kidogo. Kwa nini hapo katika lazima kuhakikisha kiroho ikatolewa hapo haikuingizwa hapo? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani kiroho haikutiwa kwamba tuweze kuhakikisha kwamba tumefikia malengo katika mabadiliko yake ya kiroho ikawa haipo?
Asante. Nashukuru tuiweke.
Au ndio huwezi kujua roho ya mtu.
Tuiweke. Roho ya mtu huwezi ukajua, lakini nini? Nama albijawari.
Matendo yake
Ndio. Ya nje ndio yanafanya nini jamani? Yana tafsiri yaliyokuwa
Yanadhihirisha ndani.
ndani.
yaliyoko ndani ati.